Ambazo tumezifunga. Lazima upungufu patikane, kwa sababu kitu kikianza kukamilika ama kitu kikikamilika upungufu huanza. Angalia 15 leo tumemaliza, upungufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza. Na ni kweli, likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, kila kitu kikitimia upungufu huanza. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Yasin, waman nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, ule ambaye tayari tushamuamirisha kwa ukamilifu wa umbile lake, ashakuwa tayari sasa, upungufu unaanza. Angalia Ramadhani ilipoanza ndio upungufu umeanza. Je, suala, upungufu huu ambao warudi kwetu sisi binadamu, kanake katika kupungua siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio upungufu wa wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ina maana tumepunguza na kupungua sana katika umri wetu kwa hizi 15 kukatika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twafuatia ukuruba gani? Upungufu huu watupeleka kwenye ukuruba wa makao ya asili ya kila mwanadamu, yatupelekea kwenye ukuruba wa makao ya asili kwa kila mwanadamu. Ni yapi makao ya asili ya mwanadamu? Makao ya asili ya mwanadamu ni kutoka penye asili ya umbile lake. Ni lipi asili la umbile lako? Asili la umbile lako umetokamana na sulalatun min tin. Asili yako ni udongo. Asili yako ni udongo, watembea na asili yako. Hata kila mmoja atembea na udongo. Hata ukisafisha namna gani, ukijisugua kidogo, udongo ndio utakaotoka. Hii ya kurudisha wewe kwenye kukumbuka, watembea na lako la asili, ili uwe na yakini utaregea pako pa asili. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokamana na udongo tumewaumba, ndio mukatembea na udongo, na kwenye udongo tutawaregesha, na kutoka kwenye udongo tutawatoa tena mara nyingine. Makao ya asili yetu ni makaburini, ndio ukawa uhai wetu wa asili ni uhai wa huko, na hakuna atakayebaki pasipokuwa pake pa asili. Hata wewe pa asili pako ulipozaliwa ni makao ya mamako na babako, hata kama ni kwenye miundule. Lakini angalia, kila mmoja hujifakhiri kwa pake pa asili. Mtu kuwe anayekaa kwenye mundule, uenda ukampeleke kwenye flat number 1 kwenye ulimwengu mzima kwa ujuu, zitakuja kumbukumbu tu za kukumbuka kwamba kwa hapa pangawa hivi palipo, lakini raha yangu mimi kule kule kwenye mundule ambayo tena sikuchandika chochote chini, hulala na mto wangu ni mkono wangu. Ikinyesha mvua tu waweza kusema mame kwetu, na uko kwenye ghorofa, mame kwetu, kikwetu, mame kwetu. Wakumbuka kwao kwa ile mvua tu, nakumbuka mundule wangu, nakumbuka mbuzi wangu, nakumbuka mazao yangu. Tena ni makao ambapo wewe huona si makao mazuri kama pale pahala alipowekwa, lakini wanyang'anyia na kuterema na kufurahikia makao yako ya asili. Angalia mshairi asema, biladi hawaha fi lisani wa fi dami, mji wangu mapenzi yake yako kwenye ulimi wangu, fi lisani wa fi dami, na iko kwenye damu yangu. Yumajiduha qalbi wa yad'u laha fami, hutukuza mji wangu moyo wangu. Yumajiduha qalbi wa yad'u laha fami, na ulimi wangu huita mji wangu.
Wala khaira fi man la yuhibbu biladahu, hana kheri kwa asoupenda mji wake. Wala fi halifi lhubbi, wala kwa mwenye mapenzi, in lam yutayami, iwapo hatakuwa na lengo na makusudio ya mji wake. Waman tuwihi darun, na mwenye kuambatana na nyumba yake asili, fayajhadu fadlaha, akasahau fadhla zake, yakun hayawan, mtu huo huwa mnyama. Fauqahu kullu ajamin, huwa juu yake kila kitu kisichotaharaki huwa mbora kuliko yeye. Alam tara anna taira, wewe hutazami ndege, injaa ushahu, ajapo kitunduni mwake, faawahu fi aknafihi, akaja akashuka akateremka kwenye pembe ya kichundu chake, yatarannami, huwa akiterema na kuimbaimba, hufurahikia pale pakaomaga. Waman yadhlimu al-awtana, na mwenye kudhulumu mji ama nchi ama kwao. Waman yadhlimu al-awtana wayansa haqqaha, akasahau haki za nchi yake, tajiuhu fununu alhadithati biadhlami, zitamjilia yeye kila sampuli za matokeo kwa sababu ya udhalimu wake. Mtu pake paasili hukuteremea, na paasili petu ni huko. Kuterema kwetu kwa safari ya huko, kwa maandalizi yetu ya mapokezi ya huko. Jiandaeni kwa zawadi, na zawadi mzuri ni ucha Mungu, na uhai wa asili ni huko, kwa sababu tulizo nazo zote zitaisha, zilizoko huko ndizo zitakazobaki, kwa kubaki alizozibakisha zitu hizo kwa muda wa kubaki, na Mungu asifika kwa kubaki, hakuishi. Huko ndipo pa asili, makaburini ndiyo majumba yetu ya asili, hapa ni mapitio, na hii ndiyo barabara ya kuendea huko, na safari zetu ziko karibu, zinahitajia maandalizi. Je, maandalizi yamekamilika? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.